Bwana Yesu asifiwe.
Wanadamu tunasahau
Mtu wa Mungu popote pale ulipo, ninakualika tena katika wakati huu ambao ninaamini kwa machache au mengi nitakayozungumza yatakujenga sana, yatakupa maarifa sana, yatakuhekimisha sana, na zaidi sana yatakupa kujua jinsi gani unaweza kumsaidia mwingine.
tukifanikiwa
Ninachozungumza hapa ni swali ambalo limekaa kwenye ufahamu wangu kwa siku nyingi sana, kwa miaka mingi sana, ambalo lilikuwa likiulizwa na watu wa haki elimu.
tukipendeza tunasahau kwamba kuna wakati lakini omba Mungu niwezeshe, naye alisikia.
Swali lilikuwa linasema, elimu ni uwezo au cheti?
Wanadamu, kinachotuponza ni hii, tukiwa katika ni Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie, nitakutumikia, nitajitoa.
Ni swali ambalo kwa siku nyingi kidogo lilikuwa likijadiliwa, na mimi swali hilo nilikutana nalo mwaka 2011, na jarida lake nimelitunza mpaka sasa, kwa sababu ni jarida ambalo lilikuwa likinifanya niwe na maswali wakati mwingi kwamba elimu ni uwezo au ni cheti, kwa sababu wako watu wana elimu lakini ukitazama uwezo wao unaona ni mdogo sana, ni wa chini sana.
Lakini tukipata majeuri, nimetimia, mambo mengi, kuna mambo naweka sawa. Mashaka, lakini
Mimi nataka nizungumze kitu ambacho ninaamini kitakusaidia wewe au kitaisaidia familia yako au kitawasaidia watoto wako. Ninapozungumza elimu ni pana sana, elimu ni pana sana, elimu ni pana sana.
lakini
Inaweza kuwa katika mazingira ambayo ni rasmi au katika mazingira ambayo sio rasmi, lakini bado tubaki kwenye swali kwamba iwe imetoka katika mazingira rasmi au sio rasmi, elimu ni uwezo au ni cheti? Mimi ninayaamini sana maandiko, ninayaamini sana maandiko, na naomba nisome maandiko then nitaendelea mbele kule kuzungumza elimu ya wanadamu, wanadamu na elimu yao, nitaendelea kule mbele. Lakini elimu hii natamani watoto wako wawe nayo kwanza. Elimu hii ndio natamani kwanza familia yako iwe nayo, wewe uwe nayo, kabla hatujaenda ninakwenda kuizungumza elimu nyingine ambayo wengine pia wanazungumza na kuigharamia sana kuliko elimu hii. Sulemani ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni msomi wa juu sana, mwenye maarifa ya juu sana, mwenye hekima ya juu sana, aliyejua mimea ya aina nyingi, aliyeyajua mazingira ya aina nyingi. Sulemani, sisomi leo alikuwa na elimu ya kiwango gani, nitakusomea wakati mwingine, lakini kwa sasa naomba nizungumze anasema nini kuhusu elimu Sulemani. Katika Mithali 1 mstari wa 7, Sulemani anasema hivi, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Hata kama unajishutumu kosa lako ni kubwa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
hata uombeje hauoni upenyo, hauoni namna yoyote ya kuonyesha kusikia Pamoja na hayo, usipuuze mjadala.
Kwa hiyo elimu ya kwanza ambayo itamfanya mwanao awe na maarifa, wewe mwenyewe uwe na maarifa, ni kumcha Bwana. Nyingine ifuate, nyingine ifuate baada ya kukubali kumcha Bwana, kukubali kuwa na adabu.
Ni vema ni kwa maombi hayo hayo, kama Mitume
Yaani msomi yoyote awe na vyeti kiasi chochote, lakini hana adabu, hana hekima, huyo ni msomi aliyefeli.
upenyo utaonekana kwenye akili yako, upenyo utaonekana kwenye mwili wako.
Hilo naomba ulifahamu kwa sura hiyo.
Usiache kuomba, usijishutumu kwamba Mungu, makosa yangu ya dhambi yangu ni kubwa mno.
Lakini Sulemani katika Mithali sura ya 4 na mstari wa 13 anasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Usimsikilize shetani anayekwambia kwamba hata usikilizwe, yaani hata usisikilizwe.
Hazungumzi mavyeti ya darasani, anazungumza elimu ya Mungu ambayo pale amekwambia mkamate sana.
Kama ni maombi yatakayoleta upenyo kwenye usiache, usiache,
Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Huyu Bwana ndiye anasema mkamate sana kwa sababu yeye ni uzima wako.
bali usimsikilize, hata usikie kichwani, usikie miguu haina nguvu, usikie kichwa kinauma.
Watu wana vyeti vya chuo kikuu ni wagonjwa, watu wana vyeti vya elimu mbalimbali ni wagonjwa, lakini anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mwingine
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Huenda unaweza ukawa unahisi kwamba sizungumzi sawasawa kwa sababu mimi sivielewi sawasawa.
unayo
Na mimi mpendwa, navielewa.
huwezi kuendelea,
Mimi ni moja ya mtu ambaye nimesoma na degree moja tu, moja tu, sina nyingi, moja tu, ambayo mpaka sasa na cheti chake sijachukua toka nilivyomaliza, kwa sababu kilichokuwa kinanisumbua ni kwamba ninachokitafuta ni nini?
dharauliwa,
Mimi ni mdau wa uwezo, sio mdau wa vyeti. Vyeti sio kitu ambacho Elimu izalishe, niliyoipata izalishe, izalishe, ndio kitu ambacho nashughulika nacho. Cheti kitakuja tu kwa wakati wake, kitakuja. Lakini wengi wa wanaokimbilia vyeti ni uwezo mdogo, wanaamini kuishi kwa kupitia vyeti, wanaamini kuajiriwa ndo kuelimika. Kuwa na cheti ndio umeelimika. No, mimi pamoja na kadigrii kamoja ambako cheti chake kipo sijakichukua, lakini nina kopi tu za vyeti, nina kopi pale, na huenda kopi ya matokeo ya mwaka wa tatu hii unaiona, lakini bado mimi naamini kwenye uwezo. Sina cheti kimoja. Nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pia niliweza kupata cheti cha Project Planning and Management kilichotolewa na GBDT ambao waliendesha kozi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017.
Unaponuiza matumizi mabaya,
Pia nilipata cheti ama nilisoma Writing Fundable Project Proposal and Fundraising katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika Geography Department pale mwaka 2017. Pia nimesoma kozi ya Monitoring and Evaluation katika Geography Department pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pia nimesoma Environmental Impact Assessment and Environment Auditing katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika Geography Department pale. Lakini pia nimesoma computer course katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Na zote nimepata vyeti kama uwezo huko kwenye vyeti. Mimi nimepata vyeti vyote hivi ninavyokuambia, nimepata vyeti. Lakini pia nimesoma Customer Service and Training ambayo iliendeshwa na
Lakini pia kingine kitakachokuangusha, ukitoka ukiponywa kwenye eneo hilo, unachukua tu agano, unaanza kuishije na yeye.
wanaita Soft Training for Universities ambayo iliendeshwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Lakini pia mbali ya hiyo nina vyeti vingine vingi vingi ambavyo hivi nimeamua nikupe sample, yani mfano, ili nikwambie kwamba ninapozungumza elimu ni uwezo, sio cheti.
Ukijisahau ulivyodharau, ulivyodharauliwa,
Huwa unafahamu hivyo.
utapitia mara mbili yake.
Mpendwa, nataka nikwambie uwezo wa mtu ndio unaouza.
Na baya zaidi, sisi tutakuwa tunakupenda, lakini kaburi litakupenda zaidi.
Uwezo wa mtu, cheti hakiwezi kuuza. Hata kama una vyeti vyote hivi nilivyokutajia kwa mfano, lakini uwezo hauna, wewe utaishi maisha magumu sana duniani.
Kile kudumisha urafiki naye kila siku, kila baada ya tu nyumbani mwake kuita tu Yesu, Yesu,
Wewe utaishi umelaaniwa duniani, utaishi wewe umelaaniwa, umelaaniwa. Lakini nikwambie shida ni uwezo huna.
ni hilo tu. Kazi nyingine ataimaliza mwenyewe.
Uwezo huna. Na kama umekosa huo uwezo wote, basi kimbilia kwa Mungu mpendwa. Kimbilia kwa Mungu. Fanya ibada, fanya ibada tu kwa nguvu, ibada kwa nguvu. Ibada huingiza maarifa, kwa sababu imeandikwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kujikuta wewe una vyeti vya chuo kikuu, vya chuo, sijui vya advance, vya O level, sijui vya certificate, alafu maisha ni magumu, ni kwa sababu umekataa kuwa na uwezo, umekataa maarifa. Na kama kote huko umeshindwa, basi kimbilia kwa Mungu.
Yesu kwetu,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hutajuta kumcha Bwana, hutajuta. Mimi kumcha tu Mungu hakuniachi mnyonge, hakuniachi mnyonge, lakini nina uwezo mwingi, nina maarifa mengi, kufanya vingi.
Yesu Yesu
Kumcha Bwana kunaingiza maarifa. Mpendwa, naomba nikwambie, kujikuta ni kijana wa chuo kikuu na zurura mtaani, umekosa tumaini. Hapana, umekosa tumaini kwa sababu umekataa kumcha Bwana. Umekosa tumaini kwa sababu umekataa kumcha Mungu. Na hata kama umeajiriwa, una kazi, una vyeti, kwako maisha ni magumu, sio kwa sababu una mshahara mdogo, kwa sababu umekataa kumcha Bwana.
lakini
Kumcha Bwana huongeza siku za kuishi. Ndio maana anasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Ni mgonjwa kwa sababu umemkataa Bwana, sio kwa sababu una mawazo, sio kwa sababu una pressure. Pressure imeingia kwa sababu umekataa kumcha Mungu. Sikia, mimi naongea uzuri ni kwamba nimeshakuonyesha tu vyeti ninato, lakini nafahamu maisha pasipo kumcha Mungu ni bure.
wanadamu
Maisha bila kumcha Mungu ni bure, ni bure. Unamhitaji Mungu kuliko chochote. Unahitaji kufanya ibada kuliko chochote. Unahitaji kuwa mtu wa maombi kuliko chochote. Mi nimeula, yani karibu kila siku mimi ni mtu wa ibada, ni mtu wa ibada. Karibu kila siku ni mtu wa kuombaomba, kuombaomba, yani karibu masaa mawili ya kuomba kila siku. Amenifanya niwe Niwe na nguvu, nisiwe mnyonge. Wewe ni msomi mnyonge kwa sababu umekataa ibada, kwa sababu umekataa kumcha Bwana. Ni msomi mgonjwa, una pressure, una kisukari, una pumu, kwa sababu umekataa kumcha Bwana. Kumcha Bwana kwaongeza siku za kuishi, kwaongeza siku za kuishi.
Omba Mungu niwezeshe, naye dua alisikia.
Karibu tumche Mungu, karibu tumche Mungu.
Wanadamu, kinachotuponza ni tukiwa katika tabu,
Mimi napenda huu wimbo, napenda huu wimbo
nitakutumikia, nitajitoa, lakini tukipata majeuri, nimetingwa, mambo mengi, kuna mambo naweka sawa.
kwa sababu una mengi.
Hey. Una dhiki na magonjwa, una mashaka pia, lakini cha kujua haikufa moyo, kujua atasikia. Una dhiki na magonjwa, pole kwa mashaka pia, lakini cha kuzingatia haikufa moyo, dua atasikia. Kamwe hakuna mwingine mwenye huruma kama yeye.
Kwa hiyo wewe jua tu kwamba hakuna anayeweza kukuhurumia zaidi ya Mungu. Unamhitaji Mungu pekee ndiye awezaye kukuhurumia. Unahitaji kufanya ibada tu ndizo ziwezazo kukuhurumia. Hakuna shangazi yako atakayekuhurumia, hakuna rais atakayekuhurumia, hakuna mbunge atakayekuhurumia, hakuna diwani atakayekuhurumia na elimu yako na vyeti vyako. Unahitaji kufanya ibada ndizo zitakazokuhurumia. Amen.